Mwezi wa tatu mtakumbuka tulifika hapa kwenye kituo cha afya kwa sababu tulikuwa na mbio ambazo tulikimbia hapa Tulia Marathon, na tulikuwa wakati huo tukikimbia tukitafuta fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya elimu na afya. Na kwa upande wa elimu tulishakamilisha, tuliboresha mabweni na vyoo Loleza na tulishakabidhi. Na kwa upande wa afya tulichagua kituo cha afya Ruanda hiki kilichoko hapa Mwanjelwa, na pia hospitali ya wilaya ya Rungwe. Kule tumejenga choo cha wodi ya kina mama ambacho kimetugharimu kama milioni 50 hivi, na wenyewe tumeshakabidhi. Hapa Ruanda tulichelewa kidogo kupata tathmini, kwa hivyo sasa tumekuja kutimiza ile ahadi tuliyoitoa mwezi wa tatu. Kwa hivyo leo tumekuja, na mwezi wa tatu tulikuja hapa ili tujenge choo, lakini tukaambiwa kwamba hilo sio tatizo lililoko hapa, lakini tatizo lililoko ni chumba cha upasuaji. Kuna chumba ambacho inabidi kijengwe na kwamba wodi ya kina mama inahitaji marekebisho. Kwa hivyo ndio hiki tulichokuja kufanya leo, na kama mkuu wa mkoa alivyozungumza, kwa tathmini ambayo tumeletewa, ukarabati huo na ujenzi wa hicho chumba cha upasuaji kitatuchukua takriban milioni 40. Pamoja na hayo, naona hapa daktari anasema kwamba ukuta unatakiwa kujengwa. Sasa sijajua tathmini, lakini leo tumekuja hapa ili kutimiza hiyo ahadi, na mkandarasi ameshaanza kazi kama ambavyo mmejulishwa, ameanza wiki iliyopita. Tutaangalia atatumia muda gani, lakini tutakuja tena ili tukabidhi likisha kamilika. Lakini leo tumekuja ili mjue ahadi tuliyokuwa tumeitoa, sasa tuko tayari kuitimiza na kazi imekwisha kuanza. Kwa hiyo nitachukua fursa hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukukabidhi hiyo cheki ambayo hizo fedha tutakuwa tukimkabidhi mkandarasi. Lakini wakati nikizungumza haya, niwaombe mkandarasi na madaktari ambao mtakuwa mkisimamia huu ujenzi muwe mkiwasiliana kwa karibu na madaktari wa hospitali ya rufaa ili wawe wanatoa ushauri, kwa sababu nyie mna bahati mko nao hapa karibu. Kwa hiyo muwe mnawasiliana nao ili baadaye tutakapokamilisha isije ikatokea tena wanaona kwamba kuna jambo ambalo halijakaa sawa, kwa sababu tunataka huduma za afya ziweze kuwafikia wananchi kwa ukaribu zaidi.
Kwa niaba ya serikali ya mkoa, kwa niaba yenu nimejipendelea nishukuru mwenyewe, maana tungetafuta mtu hapa ashukuru. Nimeona kwa uzito wa jambo hili nishukuru mwenyewe. Nikushukuru sana Naibu Spika kwa msaada huu mkubwa. Kutoa jamani ni moyo. Kutoa ni moyo. Sio wote ambao wanazo wana uwezo wa kutoa. Sio kwamba Dr. Tulia anazo sana na hana matatizo ya kwake na familia au kusaidia ndugu zake, lakini ameona atafute hizi fedha aje aokoe maisha ya akina mama na wananchi wa jiji la Mbeya. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Tunaomba uendelee na moyo huu kwa sababu umekuwa mwenzetu kwa mambo mengi. Tulipounguliwa na soko ulikuja kutufuta machozi, ulitoa fedha ambazo ziko salama, wakitaka watakapozipangia matumizi tutawakabidhi. Leo hapa kuna wazazi, kuna jengo la upasuaji, umesikia kilio, hatimaye leo umekuja kukabidhi. Sasa na sisi tumekuwa kama wa Makonde. Unampa mwenzako unasema mjomba je? Yaani sasa jengo lilikuwa kukarabati, tumeanza kusema matofali mabichi. Hayo sisi tutahakikisha wewe msaada wako ni mkubwa, tutabanana, iwe kubomoa iwe nini, jengo litakamilika. Ukimuomba jirani mboga uwe na kwako iliyo chacha. Sasa tumekuwa tu sasa, kwa hiyo paka sasa yeye ndo sasa ametoa milioni 40. Halafu tena tumwambie unajua na matofali yalikuwa mabichi. Hayo mabichi tutatafuta ya kuchoma sisi wenyewe. Tunakushukuru sana na niwaombe tuwe na mshikamano. Kituo hiki hatutotibiwa kwa itikadi za siasa, tutatibiwa wananchi wote wa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo katika hili tushikamane, tuondoa hisia zetu za kisiasa. Maendeleo hayana itikadi. Ukija hapa utopimwa damu ukaulizwa wewe Chadema au CCM, utatibiwa bila kuulizwa kadi yako ya chama cha siasa. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kulielewa hilo, na kwa jiji la Mbeya hili Sisi tutakuendelea kukuunga mkono, tunakushukuru sana. Na mimi naomba yale makadirio waliokukabidhi nitapitia kimoja baada ya kingine. Ndio maana nilisema hela hii ya moto. Na bahati nzuri mnaye mkuu wa mkoa mhasibu, nitafuatilia kipengele kwa kipengele ili milioni 40 zitumike vizuri, na siku ukija hayo matofali ya kuchoma yasikupe shida, wewe utakuja kukabidhi jengo likiwa limekamilika. Tunashukuru sana kwa milioni 40. Asante sana.
Mimi nimekuja kwa ajili ya safari ya naibu spika.
Ndio.
Aliniomba nimsindikize.
Ndio.
Sasa nafikiri siwezi kuja hivi hivi, hapa ni nyumbani kwetu.
Ndio.
Nimemuunga mkono kwa kukabidhi mfuko wa 50, nafikiri iko inakuja. Tutakabidhi.
Aha.
Na mkuu wa mkoa tunakushukuru.
Nakushukuru sana.
Sisi hatuna maneno mengi, tunakabidhi mfuko wa 50 ili kazi ikamilike.
Ndio.
Siku mengine tutaendelea kuongea na Dr. Tulia.
Na mimi ndo nirudie tena, wadau wowote wa maendeleo, milango iko wazi mkoa wa Mbeya.
Ndio.
Jambo lolote, una mchango wowote wa kusaidia shule, jambo lolote la maendeleo, niko tayari. Maana wakati mwingine nasoma mitandao watu wanaona kama vile hawatendewi. Njoo na jambo lako, sisi tutakusupport, tutakusemea. Serikali haiwezi kufanya kila jambo. Serikali inahitaji wadau kama akina Dr. Tulia Mwaselela na wengine wote. Njoeni tu. Mimi hata kama nina ratiba yangu, ili mradi umeniambia kuna jambo nataka kuja kunikabidhi, nitaahirisha nije nikukabidhi, nipokee kwa niaba ya serikali. Karibuni wote mnaotaka kuchangia maendeleo katika mkoa wa Mbeya. Na tuige mfano mzuri huu unaoonyeshwa na hawa wadau akina Dr. Tulia na akina Mwaselela na wengine wengi wapo wanasaidia. Tujitokeze tu. Mimi lango iko wazi, nawakaribisha.
Asante.